Karibu kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Utajiri wa Kaka upo kwenye sehemu zangu za siri. Kama bado ni mgeni hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, ni vizuri ukafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa unapata simulizi zetu kila zinapotoka. Tuungane pamoja kwenye kisa hiki katika sehemu ya pili. Kumbuka, msimulizi wako naitwa Karen Steve. Twende pamoja. Baada ya yule jini kumaliza kuongea yale ambayo alitakiwa kutuambia, kaka ilibidi amuulize swali. Jamani, sisi tunaenda msibani, sasa itakuwaje jamani? Ninyi mtajua nini cha kufanya, ila nahitaji dada yako alale na wanaume usiku wa leo. Alimaliza kuongea yule jini kisha akapotea. Kilichobakia sehemu ile ambapo alikuwa amekaa jini ilikuwa ni hirizi tu ambayo kaka alipewa na mganga. Kaka Wilibert alishika ile hirizi na kuiweka mfukoni mwake. Sasa tutasafiri vipi wakati pesa zenyewe ni ukuziomba kwa jini? Nilimuuliza kaka, lakini kabla kaka hajajibu nilishangaa kuona mafungu matano ya pesa mezani. Kaka alitabasamu kidogo na kuzishika. Hizo ni milioni 5, zitawasaidia katika safari yenu. Nilisikia sauti ya yule jini ikiongea, lakini yeye sikumuona. Upesi kaka aliingia kuoga na kubadili nguo. Mimi niliingia tu ndani na kubadili nguo bila kuoga kwa sababu jini alinikataza nisioge kwa mwezi mzima. Baada ya kujiandaa niliona simu ya kaka inaita. Nani huyo? Ni Agustino anapiga, huenda ameshafika hapo nje. Aliongea kaka na kuipokea ile simu kisha alitoka nje. Winnie, chukua hapo mabegi upesi tuondoke. Naona Agustino ameshafika na gari yake. Aliongea kaka na upesi nilishika mabegi kisha nikatoka nje. Niliona kweli kuna gari imepaki. Nilisogea na mabegi kisha Agustino akanipokea na kuyaingiza kwenye buti la gari. Nilimwona na mke wa Agustino pia. Walikuwa wamefanana sana hadi nikashtuka. Au na wao ni mtu na dada yake jamani. Niliwaza na kujicheka tu mwenyewe. Upesi nilirudi ndani na kuchukua funguo kisha kufunga milango yote ya nyumba yetu. Baada ya hapo tulipanda gari wote kwa pamoja. Agustino na dereva walikaa siti ya mbele, lakini mimi, kaka na mke wa Agustino tulikaa siti ya nyuma. Gari iliondolewa kwa spidi ya wastani kuelekea uwanja wa ndege. Baada ya muda mchache tulifika uwanja wa ndege. Hatukutaka kupitia hata mapokezi. Tulienda ofisi za special order. Tulichukua private jet ambayo ingetubeba sisi tu wanne. Maandalizi yaliwekwa na majira saa 7 mchana tulianza safari ya kwenda Njombe. Tulitumia mwendo wa lisali moja tu na nusu hadi kufika Njombe. Tulishuka kwenye uwanja mdogo wa ndege wa Njombe kisha kutoka na kutafuta sehemu nzuri ya kupata chakula. Tulielekea katikati ya mji kwenye moja ya hoteli kubwa kwa pale Njombe na kupata chakula. Ilikuwa ni FM Hotel. Tulikaa na kuanza mazungumzo kadhaa kwa sababu tulikuwa tumeenda sehemu ya faragha sisi wanne tu. Aisi Agustino ndugu yangu, leo bana karibu tuingie mkenge. Huyu Winnie alikuja kuchungulia chumbani bana. We, moto uliokuwa pale. He, yani nusu tufe leo. Aliongea kaka na kutufanya wote tucheke. Hiyo pia ilinikuta na mimi hapa siku za karibuni. Yaani ilisababisha hadi dadangu alale na yule jini. Da, ilikuwa ni hatari ndugu yangu. Aliongea Agustino pia. Kumbe na mwanamke wa Agustino alikuwa ni ndugu yake kabisa tena wa damu. Bora kwako amefanya mapenzi tu da. Yaani Winnie amepewa sharti la kutooga mwezi mzima na haruhusiwi kulala na mimi. Yaani anatakiwa kalale na wanaume wengi ili ule jini apate damu. Aliongea kaka yangu. Mbona kama mke wangu hapa, naye pia leo ni siku ya 15, halali na mimi. Kila siku lazima nimpeleke kwenye vilabu akajiuze, alale na wanaume wengine, na kila atakayelala naye lazima afe, na lazima huyo mtu afe kwa ajali kesho yake. Ndio maana unaona mwezi huu ajali za barabarani ni nyingi sana. Aliongea Agustino. Basi itabidi tuache usiku wa leo wajiuze hapa mjini, walale huku ili kesho asubuhi ndo aje msibani. Mimi na wewe tutangulie kijijini. Aliongea kaka. Agustino alikubaliana na mawazo ya kaka. Tulitoka nao na kwenda hadi kwenye klabu moja kubwa maeneo ya Njombe mjini, ilikuwa inaitwa Giraffe. Walitushusha sisi, wao waliendelea na safari kuelekea kijiji cha Uwemba nje kidogo na mji, ambapo ndipo nyumbani kwa kina mama. Unaitwa nani shosti? Nilimuuliza mke wa Agustino. Naitwa Irene. Je, unaitwa nani? Naitwa Winnie. Nilimjibu na kumshika mkono kuelekea naye kule kaunta.
Je, wewe pia ni mdogo wake Agustino? Ndiyo, mimi ni mdogo wake Agustino shosti. Yaani hizi pesa zitatutoa roho. Tuliagiza chupa moja ya dompo na kuanza kunywa taratibu. Mimi ndo nilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa kunywa pombe. Tulikuwa tunakunywa taratibu huku tunaendelea kutazama madanga kama tunabahatisha. Tukiwa tunakunywa mara tukaona wakaka fulani wawili wameingia na kuja kukaa karibu na sehemu ambayo tulikuwa tumekaa sisi. Wale wakaka walikuwa wakinywa Castle Light. Nadhani ilikuwa ni bia nyepesi ambayo inalewesha taratibu sana. Tukiwa tunaendelea kunywa mara tukashangaa mhudumu katuletea wine nyingine ya dompo. Wale wakaka wamesema tuwaletee, aliongea mhudumu. Niliguna kidogo na kutazama pembeni walipo wale wakaka. Niliwaona wakiwa wanatabasamu tu. Mimi pia nilitazama na kugeuka kuongeza waini yangu kwenye glasi. Nilikuwa nimelewa sana, nilikuwa naona kichwa kizito sana. Irene, naomba tuondoke. Najisikia vibaya sana, nataka kutapika mimi. Niliongea kwa sauti ya kilevi sana. Twende chooni, twende ukatapike upesi basi, aliongea mke wa Agustino na kunishika mkono kuelekea chooni. Tuliingia na upesi, nilienda kwenye sinki na kutapika. Nilitapika sana hadi nikahisi kama utumbo unataka kutoka, hadi mbavu zilikuwa zinauma. Chakula chote tulichokuwa tumekula kilitoka. Irene alinishika na kuninawisha kisha kurudi naye tena pale mezani. Muda huo hata kuongea na kuongeza pombe sikutaka tena. Nilikuwa nikiona ile baa inazunguka tu. Nikiwa bado nimeinama nilisikia wale wakaka wametusogelea na kuanza kumsemesha Irene. Eti wa dada, ninyi ni wageni eh? Aliuliza kaka mmoja. Ndiyo, aliongea Irene. Naombeni tuwape sehemu ya kupumzika kwa leo warembo, kwani usiku wa leo mtatuchaji bei gani? Aliongea yule kaka. Sisi huwa hatulali na mwanaume bila 30,000. Kama mtatupatia kila mtu 30,000 basi twendeni hata sasa hivi, aliongea Irene. Haina tatizo, mbona pesa ya kawaida tutawapatia warembo, aliongea yule kaka. Twendeni basi, mnao usafiri? Ndio, tunalo gari, twendeni tukaangalie chumba kule mbele mbele kidogo, aliongea mkaka mmoja hivi. Walitulipia vile vinywaji kisha kuibeba ile waini iliyobaki nusu, tukaondoka nayo. Tulifika nje na kupanda gari kisha kuanza safari ya kutafuta sehemu ya kulala. Mimi nilikuwa nimelewa sana muda huo. Tulienda hadi katikati ya mjini pale na gari iliingia kwenye fensi ya loji fulani hivi. Alishuka ule kaka alikuwa anaendesha gari na kwenda kuulizia chumba. Baada ya dakika kadhaa alikuja kutufuata na kuelekea ndani. Mimi na kaka mmoja tulielekea kwenye chumba chetu. Irene pia na huyo mwingine walielekea kwenye chumba kingine. Hapa nadhani niwakumbushe tu wale ndugu zangu wa Kuopoa Wadada Club, kazi imeanza. Chumba nilichoingia kilikuwa ni kizuri, ila kulingana na ulevi niliokuwa nao nilikuwa na vitanda ni kama vipo sita. Yule kaka alinishika na kunilaza juu ya uwanja wa mapambano wa mahaba kwa usiku ule. Babe, tutoe nguo tukaoge tafadhali, aliongea yule kaka. Mida hiyo mimi pombe zilikuwa zimenikolea sana, nilikuwa namsikia yule kaka kwa mbali sana. Naomba uinuke nikuvue nguo mpenzi, alizidi kuongea yule kaka. Mimi nilijikaza sana hadi nikainuka na kukaa kitandani. Yule kaka alinishika na kunivua nguo zangu zote. Alinishika mkono yule kaka na kunisogeza kuelekea bafuni. Ah, nimechoka jamani. Nadhani nikioga huenda nitakaa sawa, niliongea kwa sauti ya upole iliyojaa ulevi mwingi. Tulipiga hatua hadi bafuni na kuoga. Yule kaka alinifungulia maji ya vuguvugu huku akianza kunipaka sabuni. Nilioga vizuri na kujiosha sehemu ya tunda langu hadi ikakaa sawa. Kidogo hata pombe zilikuwa zimeanza kuniisha mwilini. Tulirudi kitandani na kujilaza huku nikiwa bado na uchovu wa pombe. Yule kaka alinisogelea na kuanza kunigusa mwili. Mimi nilikuwa nimechoka na nilikuwa nimelegea muda ule. Nimefanya nini mimi jamani? Niliwaza kimya kimya na kuanza kukumbuka kuwa nilioga. Nilikumbuka pia kuwa yule jini aliniambia nisije nikaoga wala nisije kuosha maumbile yangu ya siri kwa muda wa mwezi mzima. Hivi nimeongea hivi nini nimefanya tena jamani? Ka! Niliongea kwa sauti na kumsukuma yule kaka pembeni. Vipi tena baby? Mbona unanisukuma? Mimi sijaanza hata kazi, tafadhali, aliongea yule kaka. Nilisonya na kuinuka upesi kisha nilichukua simu yangu mfukoni na kumpigia kaka. Simu iliita na baadaye kaka alipokea na tukaanza kuongea.
Hello binti mwenye rangi ya chungwa, malkia wa mamalkia wakubwa duniani. Mtoto mtoto, kweli mtoto mtoto ng'aa. Si tupo kijijini, tunaenda kumfukia mama yetu. Wewe upo mjini unafanya umalaya mkubwa wewe. Alikuwa akiongea kaka. Mbona kaka anaongea hivi au amepata kichaa jamani? Mbona haya maneno sio kawaida yake kuzungumza? Niliwaza huku naendelea kumsikiliza kaka. Huo mzoga huyo mama unazikwa saa ngapi? Nimechoka kukaa kijijini, bosi mkubwa kama mimi. Nataka nirudi mjini tu. Nilimsikia kakangu akiongea na watu waliokuwa karibu yake. Mimi sikukata simu, nikawa nasikiliza tu. Mshikeni jamani huyo kijana, huenda amepatwa na malaria, asije akaleta fujo. Nilisikia watu wakiongea pembeni ya kaka. Niacheni mimi, mnanishika mnanijua mimi, mali ni zangu na huyu jini ni wangu. Mnaona hizi hirizi hapa? Alikuwa anaongea kaka. Jamani, tumekosea masharti, kaka atakuwa amepata kichaa. Niliongea mwenyewe na kukata simu. Upesi nilivaa nguo zangu na kuchukua mkoba wangu, kisha nilitoka nje. Sikujua hata ni wapi naelekea kwa usiku huo. Nilikuwa ni kama nimevurugika kabisa kichwani mwangu. Nilitoka nje ya fensi ile loji kisha kuanza kuzunguka kwenye mitaa ya Njombe. Nilikuwa bado nipo timamu, ila akili zangu kiukweli ni kama hazikuwa sawa. Hii ni kutokana na hali ambayo alikuwa nayo kaka yangu. Ina maana kaka kweli amekuwa kichaa? Ina maana siku ya kwanza tu ya utajiri wetu ndio kumekuwa na majanga kiasi hiki. Mama amekufa, kaka pia ndio huyo amechizika. Nitakuwa mgeni wa nani mimi jamani? Niliwaza bila majibu huku nikiwa natembea kwenye maeneo mbalimbali ya mji ule wa Njombe. Sikuwa na nguo yoyote ya kujifunika kwa usiku ule. Baridi ilikuwa ni kali sana, hadi barafu ilikuwa inadondoka kwenye mji wa Njombe. Mungu wangu, tusamee sisi tumekosa jamani, kakangu amekosa sana pia. Nilikuwa naongea tu mwenyewe huku napigwa na baridi hatari. Nilitazama saa, ilikuwa ni saa 4 na madakika usiku. Mji wa Njombe ulikuwa kimya sana. Biashara nyingi zilikuwa zimefungwa na watu wengi walikuwa wamejifungia makwao. Hii ni kutokana na baridi kali la mji ule. Mimi nilitembea kwa muda, lakini baadaye nilichoka na kwenda kujibanza kwenye ukuta wa jengo fulani hivi pale mjini. Nikiwa nimejikunja kwenye ukuta ule, mara alikuja mkaka mmoja alikuwa amevalia nguo chakavu sana. Habari yako binti, usiku ni hatari sana kwako, unatakiwa uwepo nyumbani sasa, alafu hauna hata koti, si utapigwa na baridi na utaumia, aliongea yule kaka. Hapana, asante, naomba niache tu, mimi nitakaa hapa hapa hadi asubuhi, nilimjibu yule kaka huku nikiwa natetemeka sana. Yule kaka alitoa koti lake na kunifunika kisha kunisogelea na kunikumbatia. Nilimshangaa, nilisikia harufu nzuri ya marashi kutoka mwilini mwake, ijapokuwa alikuwa amevaa nguo zilizochakaa na yeye pia alikuwa mchafu sana. Kwani wewe ni nani? Kwani unaniuliza hivyo? Hapana, nina mashaka na wewe, hebu niache. Nilianza kuwa mkali kisha nikamsukuma pembeni yule kaka na kutoa koti alilokuwa amenipa. Winnie, acha utoto, mimi ni jini wenu wa mali, nataka nikuulize jambo. Kwa nini umeamua kumpa ukichaa kaka yako? Aliuliza yule jini. Baada tu ya kuongea yule kaka alibadilika na kuwa nadhifu sana. Hata nguo zake zilikuwa nadhifu sana pia. Alinyosha mkono, likatokea begi lingine. Tena ilikuwa ni kibegi changu. Chukua sweta yako humu kwenye begi lako, vaa kisha tuondoke maeneo haya. Hapa si salama kwako, aliongea yule kaka akiwa amenitazama. Nilifungua zipu kwenye begi langu kisha kutoa sweta ndani ya begi langu na kulivaa. Haya, inuka tuondoke, aliongea yule kaka. Niliinuka na kuanza kumfuata yule kaka kwa nyuma. Hatukwenda mbali sana, tukaona hoteli moja kubwa kiasi. Tuliingia na kuchukua chumba. Yule kaka alinishika mkono na kuongozana na mimi hadi chumbani. Tulifika ndani na kuketi kitandani. Naomba umrudishe kakaangu akili zake, niliongea huku nikiwa namtazama yule jini. Uwezekano wa kumrejesha yani akili zake upo, lakini atakuwa kwa masharti mengine mapya, aliongea yule jini huku akiwa ananitazama. Jamani, mbona mnatutesa hivyo? Tuhurumieni wenzenu, niliongea huku nikianza kujifuta machozi. Winnie, unatambua kuwa unalo penzi tamu sana. Nilifanya mapenzi kwa mara ya kwanza na wewe, ila ulinichanganya sana kiukweli. Sikuwahi kuitoa sauti kama ile ya siku ile wakati nafanya mapenzi na wewe. Umebarikiwa sana wewe binti, aliongea yule jini huku akiwa ananitazama.
Naomba umsaidie kaka yangu aondoke na ile hali. Niliongea na kumtazama kwa jicho legevu sana. Yule jini alicheka kidogo, kisha alinishika na kunilaza kitandani. Winnie, nakuomba sana ukubaliane na swala la mimi kuwa na wewe. Nahitaji nikuoe uwe mke wangu halali. Utaishi maisha matamu na ya kustarehe na mimi. Pia kakako ataishi maisha mazuri, japo sio ya kitajiri, ila yatakuwa ya kumsaidia tu asikose chakula. Ataweza kujihudumia na ataoa mke na kuzaa naye watoto wazuri tu. Kiukweli mimi nahitaji tu nikuoe wewe. Nitabadilika na kuwa binadamu na maisha yetu yatakuwa safi. Pia tutaonekana tunaishi kama wanadamu, ila kiuhalisia mimi nitabakia kuwa jini. Nakuomba sana usije ukanisaliti tu jamani. Naomba ujiandae kwenda kwenye ulimwengu wetu kwa ajili ya ndoa. Na sasa hivi kakako atakuwa huru, ila hatakuwa na kumbukumbu yoyote kuhusu maisha yake ya nyuma, na wala hatajua kama wewe ni ndugu yake. Undugu wako na yeye utaishia hapa. Hata kule msibani lazima atajiuliza tu kwamba ameenda kufanyaje. Hatajua hata nani amefariki, na atawasahau ndugu na marafiki zake wote. Alizidi kuongea yule jini. Sawa, ni bora asiwe na kumbukumbu yoyote ya maisha ya nyuma, ila tu asiwe kichaa. Ni aibu na sisi tutadhalilika sana kwa ndugu na marafiki zetu. Niliongea na kumshika yule jini kisha kuanza kumvua nguo zake. Nilishajua kwa tayari yule jini amekolea na utamu wa mapenzi yangu. Nilitaka nimpe penzi tu ili aachane kabisa na kaka yangu. Nilianza kuingia kwenye dimbwi la mapenzi na jini yule. Baada ya kumvua tu nguo alibadilika na kuwa kwenye maumbile yake ya watu wa Mashariki ya Kati. Ukimtazama ni Muhindi, si Muhindi, ni Mwarabu lakini sio Mwarabu, ni kama mzungu ila sio mzungu. Yani alikuwa hatabiriki, ila alikuwa ni mwanaume handsome sana. Pia alikuwa na maumbile mazuri sana. Nilijikuta nashika maumbile ya jini yule na kuanza kuyamung'unya bila kujali ni kiumbe wa namna gani. Niliutoa ulimi wangu na utu wangu ili mradi tu kakaangu akae salama. Nilitoa nguo zangu mimi na kumkumbatia huku nikiwa kwenye mahaba mazito sana. Babe, au hupendi nikiwa nabadilika hivi? Unapenda niwe mtu wa aina gani? Aliuliza ule jini huku akiwa anaendelea kuupapasa mwili wangu. Napenda uwe mweusi tu wa kawaida, ila uwe handsome sana. Je, hapa vipi? Aliniuliza wakati huo alishabadilika na kuwa mweusi kama Mwafrika wa kawaida tu. Bado kidogo, napenda uwe na lips laini na macho pia yawe ya kutega. Nywele pia napenda ziwe laini na mashine pia iongezeke kidogo urefu na unene. Niliongea huku namtazama kwa aibu sana. Wakati mimi naongea alikuwa anabadilika kiungo kimoja baada ya kingine hadi akawa kama ninavyotaka mimi. Ewa, hapo sawa, lakini mimi naogopa jamani, kulingana na hali yako kwa kiumbe cha ajabu, utanitisha ujue. Usiogope mrembo, naomba tu uwe huru. Sisi majini ni kama viumbe wa kawaida tu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu ili tumwabudu pia, japokuwa wapo majini wagomvi na wapo majini wazuri. Sasa imekuwaje ukawa unakaa kwa yule mganga ikiwa wewe ni jini mzuri, na kwa nini ulitaka kutudhuru mimi na kaka mchana wa leo? Nilizidi kumuuliza maswali yule jini. Kiukweli hofu na uoga viliniisha kabisa na kuanza kumwona yule jini ni binadamu kama wengine tu wa kawaida. Baby, kitu tusichokipenda ni dharau. Mimi ni jini wa kutoa msaada na ndio maana nilikuwepo pale kwa ajili ya kuwasaidia mali kutokana na shida zenu, lakini mlinikosea na huo ndio ukawa mwanzo wa mimi kuchukia. Alizidi kuongea yule jini na mimi nilinyamaza tu kimya, naendelea kumtazama kwa jicho legevu sana. Vipi kwa sasa? Nimekuwaje? Uko sawa na naruhusiwa kwenda kuoga? Niliongea kwa matani tu na wote tulicheka. Muone kwanza, hebu twende tukaoge. Kwa sasa upo na mimi na siwezi kukupa sharti lolote la kukuumiza tena. Lakini nakuomba sana usije kunywa tena pombe, usije kula nyama ya nguruwe, usije kunisaliti kwa kutembea na mwanaume mwingine hata ikitokea nimesafiri. Aliongea jini na kunishika mkono kuingia naye bafuni. Sasa kwa nini mnakuaga wakali hivyo, au kwa sababu mna uwezo wa kutudhuru? Huwe mrembo na maswali mengi utadhani polisi. Hebu tukaoge turudi kulala. Alafu nasikia ndugu zako wanakujadili sana kule msibani kwamba uonekane hadi sasa hivi kwenye msiba mama yako.
Kwa hiyo asubuhi tutaondoka pamoja. Nimemwagiza mtu alete gari na atanikabidhi asubuhi ili sisi tuende nayo kijijini kwa kina mama yenu. Pia utanitambulisha kama mpenzi wako. Ndugu zako wote pia watafurahi kwa sababu wataona nina uwezo wa kifedha. Pia nitagharamia shughuli yote ya mazishi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa sasa kaka yako sio kichaa tena, ila hana kumbukumbu yote kichwani mwake, hadi jina lake amelisahau. Na pia kwa sasa anawaza yupo pale msibani kwa nani na ameenda kutafuta nini na alikuwa wapi kabla ya kwenda pale. Hayo ni maswali anayojiuliza kaka yako kwa sasa. Hata ukifika wewe pale hawezi kukujua kama ni ndugu yake. Aliongea jini kwa msisitizo sana na kunisogelea kuelekea bafuni. Mimi nilimuitikia tu kwa kutikisa kichwa kuashiria kuwa nimemuelewa. Tuliingia bafuni na kufungua maji ya moto. Tulioga wote wawili kwa pamoja. Nilikuwa na staajabu sana kuona anaoga kama binadamu wa kawaida. Tulimaliza kuoga na kurudi kitandani. Nilishika taulo na kuanza kumfuta mpenzi wangu taratibu huku nikiwa namtazama kwa jicho legevu sana. Yeye alikuwa amejilaza tu kitandani na alikuwa ametanua miguu yake. Babe, wakati unakojoa na kwamba usije ukabadilika na kuwa mtu wa kutisha jamani. Mchana niliogopa sana. Usijali, mchana nilifanya vile kuwatisha ili mjue kuwa mlinikosea. Alimaliza kuongea jini na kunigeukia kisha alinikumbatia. Nilianza kumpapasa mpenzi wangu mgongoni huku nikiwa namnyonya ulimi wake taratibu. Nilishaanza kuloa kwenye maeneo yangu ya siri. Mpenzi wangu pia alikuwa amesimamisha sana mashine yake. Niliukamata muhogo ule na kuuweka mdomoni kwangu kisha nikaanza kuumung'unya kama pipi ya kijiti. Aliguna kidogo yule jini na kutanua miguu vizuri. Kwa sasa mashine yake ilikuwa imeongezeka ukubwa kama nilivyotaka iwe. Kila nikitazama ile mashine nilikuwa nazidi kuloa kitumbua changu. Ah, jamani we mtoto. Aliguna tena yule jini baada ya kuona nimeshusha ulimi na kuanza kunyonya nyanya zake mbili zilizokuwa zimejaa kama beberu ambaye hajaasiwa. Taratibu naye alinivuta na kunilaza chini, kisha akaweka ulimi wake kwenye kifua changu kilichokuwa kimetuna kama nyati anayenyonyesha. Jamani mume. Niliguna na kutanua vizuri miguu tayari kwa mashambulizi ya vita ya pili ya dunia. Jini alishusha ulimi wake hadi kwenye kibakuli changu na kuanza kuzungusha kwenye kuta zote za kibakuli changu. Kiukweli nilikuwa nikisisimka sana na kibakuli kilikuwa kimeloa kupita kiasi. Babe, iweke ndani jamani. Ah. Niliongea na kutanua miguu vizuri. Jini aliinuka na kukamata muhogo wake kisha aliuweka karibu kabisa na kibakuli changu. Mambo yanazidi kuwa mengi. Penzi la jini linazidi kumkoleza Winnie. Ngoja tuone nini kitafuata. Usikose kuwa na mimi kwenye sehemu ya 3 ya simulizi yetu. Kumbuka tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.